Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanamfuatilia Diva bwana.
Sana.
Diva ana mimba?
Diva mimi mwenyewe maneno yake ya kusema kwamba unajua kuna siku alisema kwamba mjiandae kwa baby shower. Kwa hiyo mimi nikahisi kama watu wanajiandaa kwa baby shower manake anaweza kabla ni mjamzito sasa.
Okay.
Lakini tena kaja akakanusha akasema manake Mungu akimjali akapata mimba, manake hiyo baby shower itakuwepo. Sasa afu sasa hivi naona tena watu picha zinaanza kusambaa sambaa kuonyesha kama vile tumbo ni kubwa, huenda ni mjamzito. Kwa kama yeye ukiona akikanusha yeye anaweza kawa ni mjamzito, lakini kaamua tu kuficha yale maneno ya watu, unajua
Na siku ile, siku ya utambulisho aliweza kuulizwa kwamba ni comment gani ambazo kwenye akaunti yake Instagram waga zinakukata.
Okay.
Akasema comment za kuhusiana na uzazi.
Okay.
Diva uzai wewe.
Okay.
Utakufa bila kuzaa wewe. Sijui nini anasema hizo comment aga Zinamkwaza sana kwa sababu unajua kuzaa bwana ni mipango ya Mungu Kwa kuongea vile mimi nikajua Hana mimba.
zinamkata mzuka. kabisa. hana mimba. Okay.
Unaona bwana. Lakini watu wamezoom picha ambayo inamuonesha akiwa juzi kwenye utambulisho wake.
Okay.
Na watu wakaona mbona tumbo limetuna. Wengine wanasema kwamba ndo hivyo hivyo alivyo.
Okay.
Anaga shepu. Wengine sijui nini. Kalima Story hapa yeye anasema kwamba mbona kama Diva ni Mama K, yani Mama Kijacho. Huyu aliyempa mimba kalipa harusi kiasi gani? Kwamba kalipa mahari kiasi gani jamani?
Kutoka kwenye bilioni 10 zile kwa yeye huyu mshikaji ambaye amebahatika, ambaye inaonekana kweli. Unajua of course tumbo linaonekana kwenye picha ambayo amepost Kalima Story, inaonekana kabisa kama vile kuna tumbo fulani kama vile imetuna tuna hivi. Kwa hiyo inakuja kama inakataa, huenda kweli anaweza kuwa mjamzito. Na unajua mastaa siku hizi wameshaamua sasa hivi sasa kwa kuacha ule usistadua kwamba mimi nikizaa si nitazeeka, si nikizaa itakuwaje. Kwa sababu wameshaamua kujaza dunia.
Huyu hapa akasema kwamba ndio ana mimba huyo, humuoni sura imemvimba, kwa sababu wanawake wenye mimba aga Wanajuana wenyewe.
wanajuana wenyewe. Mara nyingine pua kubwa, Mara nyingine vimba, sima unafanyaje mwili unatanuka.
pua kubwa, wengine miguu na vimba. Kwa sababu kwamba tulikubaliana hatumii sabuni ya kipande, ndio maana.
Ndio maana kafanyaje?
Ndio maana kawa hivyo.
Kavimba.
Lakini anasema kweli hatumii sabuni za kipande pande hizi.
Kuogea. Okay.
Unaona?
Zile za miche.
Mwingine anasema kwamba amekuwa Maria mama wa Yesu, amepewa mimba bila mwanaume. Hapo mwingine anasema kwamba utashangaa alompa mimba anamlea yeye, hata mia hana.
Mshikaji aliyembebesha mimba.
Inawezekana.
Na Yesu alisema kwamba alikuwa na maboyfriend wawili. Kuna mbongo na mtu wa nje. Kwa hiyo huenda wa ndani sana ndo kabahatika kama ni kweli ni mjamzito, kabahatisha kumbebesha mimba.
Mwingine anasema kwamba hilo ni kitambi tu, hakuna cha mimba wala nini. Kwa sababu kwamba mimba ya chips au kwa sababu kwamba nampenda asije akaniblock. Kwa sababu kwamba kampa kazi usafini Mondi koma, kwamba kampa kazi usafini Mondi koma, mdomo koma. Ana maana gani?
Labda aliyempa kazi usafini ndo kafanya hicho kitu.
Huenda. Mwingine anasema kwamba kitambi cha chipsi. Kwa sababu kwamba hilo ni tumbo tu, kama la Mwijaku, usipate muaho bure.
Kwa hamna, hakuna mimba yoyote hapo.
Mwingine anasema kwamba ana mimba alafu anajifanya kujificha ficha. Kwa sababu kwamba ngoja ni comment haraka kabla matangazo hayajafika.
Okay.
Kwa sababu kwamba kanunua kuku, kwamba kanunua kuku KFC. Kwa sababu kwamba watajuaje jamani? Kwa sababu kwamba sio mimba ni tumbo lake. Kwa sababu kwamba atajuaje sasa pasipo kupiga picha? Kwa sababu kwamba kitambi cha bia hicho. Kwa sababu kwamba hiyo ni mimba. Kwa sababu kwamba kitambi hicho. Kwa sababu kwamba bilioni 10 ziende kwa huyo.
Kirahisi rahisi, lakini mali naye pesa nyingi sana aloiomba. Pesa nyingi sana kiukweli. Kwa hiyo Diva anaweza kuwa kweli ni mjamzito. Ngoja tuone, kwa sababu msemo wa Shamte alipoulizwa kwamba Mama Dangote ni mjamzito akasema kwamba mimba waga haifichiki, ikishafikisha miezi yake miezi 9 mtaona kwamba kajifungua au hamna. Lakini kama haipo Haipo kwa sababu asema Mama Dangote mwana tena yuko flat tofauti na zamani ilivyokuwa anaonekana. Sasa tuvuruga kwa kweli yani.
Watu wanatuvuruga.
Tuvuruga sana yani.
Unaonekana kabisa anashikashika mimba hivi nini?
Tumbo yani tumbo limejaa, alafu tumbo unaona tumbo kubwa, alafu tena mwisho wa siku tena halionekani. Sasa jamani bongo, mastaa kibongo vipi? Kwa lakini kama Diva naye pia atakuwa ni mjamzito, maana yake ni swala la muda, tutafikia wakati tutajua.
Huyu mwingine anasema kwamba kitambi cha maharage, kwa sababu kwamba bora anasema kwamba bora wamempa mimba kwa sababu maneno alikuwa ni mengi sana. Huyu mwingine anasema kwamba Kalima Story mtoto bilioni, kwamba mtoto bilioni 5 na yeye bilioni 5. Diva na haha, anasema kwamba Diva ahaha tena apata muhaho Pro Max, kwamba eti ukimwoa yeye mtoto unamlipia milioni 5, bilioni 5 na yeye bilioni 5.
Mtoto unamlipia bilioni 5. Bilioni 5, kwa hiyo inakuwa 10.
Mwingine anasema kwamba wauni washamjaza akiwa bado hana kazi. Mwingine anasema kwamba free of charge, kwa sababu kwamba ana mimba, kwa sababu kwamba chips ya hizo, kwa sababu kwamba sio picha kali wala nini. Nimeona ameandika kidogo matusi, kwa sababu kwamba anasubiri comment nizisome jamani.
Okay. Nataki ku comment. Unasubiri comment asome.
Hapa mwingine anasema kwamba utapia mlo huo unamsumbua, mimba ringe.
Kwamba hana mimba. Kwani Diva ni nani ashinde kubeba mimba? Inawezekana mbona? Alafu ye mwenyewe swala anasema kwamba tatizo kwenye uzazi, kwenye kizazi chake ulikuwa na tatizo dogo sana kiasi kwamba linaweza kutibika. Na
Sema Diva na yeye bwana, kwa nini asijitibu? Yani anaacha mpaka kitu kina, unajua hilo tatizo alishaga sema long time kama bwana yeye sio kwamba hawezi kuzaa, anaweza kuzaa, na mtu akipatikana kumuoa, yani kuzaa ni chapu mara moja, anaenda tu kuparekebisha.
Mara nyingi sana ya. Chapu.
Kwani sasa asiparekebishe kabla hajaolewa?
Sasa akae tayari.
Akae tayari.
Kwa sababu unakuta tatizo ukiliacha linazidi kukua. Huwezi jua ukaambiwa labda kitaalamu kwamba hili halinaga madhara sana, lakini huwezi kubeba mimba mpaka ulishughulikie. Na labda lakini inaweza kaongezeka likaja likakusababishia tatizo kubwa likawa kwamba wewe huwezi tena kubeba mimba. Umeona?
Kwa maana yake Diva bwana kusema kwamba yeye kidogo ana tatizo kwenye uzazi na mwanaume mpaka amuoe ndo akalitibisha hilo tatizo, kidogo inampunguzia qualification za kuolewa, mpaka aseme bwana ameshatibiwa, sasa hivi niko safi kushika mimba muda wote.
Yeah. Yeah, kwa sababu mwanaume yote
Unaona, kwa sababu mtu anaweza akakupa bilioni 10 akakosa pesa ya kukupeleka kule, akawa kumbe amejichanga amemaliza kabisa benki.
kwa maana yake alafu unajikuta tena mnaanza tena mpo kwenye mahusiano tena zile hela kutafuta hela kupeleka tena hospitali kutibiwa na kwa sio kwa maana yake bora angeshughulikia mapema yeye mwenyewe ili mambo yake, au anaogopa kwamba labda huwa anakutana sana na mpenzi wake mara kwa mara, kwa anaogopa ndapo nikisema tu nijitibu halafu hajanioa mwamba akanipiga mimba mapema sana, halafu ikawa ni changamoto tena kwa naye.
Akaniacha. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.